Na kwingineko ni kwamba wakazi wa Magemo, eneo bunge la Webuye Mashariki, wameandamana kukashifu hatua ya Masai Mutoro kupinga ujenzi wa taasisi ya kiufundi katika eneo la Magemo. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa amekuandalia taarifa hiyo kwa undani.
Wakazi hao wakiongozwa na George Hasabuli na Wafula Sikalama wanasema eneo bunge la Webuye Mashariki halina taasisi ya kiufundi na kujengwa kwa taasisi hiyo kutabadilisha pakubwa eneo hilo.
Yoyote wanaenda kupata kitu gani? Ajira. Wanafunzi wetu ambao wanasoma kwa primary na kwa secondary wanaenda kutrain hapa badala ya kuenda Kakamega Sikalakala, badala ya kuenda Matadi huko mbali, badala ya kuenda wapi huko mbali, watakuwa wanasoma wapi? Maka.
Tumekuwa na katabu nyingi kwa kupata ya kwamba TTI ambayo hiyo waliweka hapa Magemo, walikuja wakafanya public participation, kila kitu tukakubaliana waweke hapa kwa sababu tuko na shamba ya kutosha, kila kitu, ili kila mmoja mwenye ako hapa a benefit kutoka hapa.
Wametaka Mutoro kusitisha upinzani wake kwenye mradi huo, wakisema huenda kuwasilishwa kesi mahakamani kukasitisha kujengwa kwa taasisi hiyo na vijana wengi watapoteza nafasi ya masomo na ajira.
Sisi mheshimiwa ni kijana mdogo, anatusaidia sisi vijana ambao ni wachanga. Sisi hatukufanikiwa kwenda kupata masomo ya juu. TTI ndio itatusaidia sisi kama vijana wa bodaboda. Vijana ambao wamefanya standard 8, wenye wamefanya form 4, hii TTI peke yake ndiyo itatuokoa sisi. Sasa usisimame mbele, ukisimama mbele tutakung'oa. Sisi na tuko tayari. Na tuko tayari kabisa. Hatuogopi kitu chochote. Sisi kama vijana wa bodaboda na vijana wenzangu tuko tayari, hatuogopi, tuko tayari kupambana na wewe omundu kumundu.
Itasaidia watu wa Magemo, watu wa Webuye East kufanya biashara hapa. Wanafunzi ambao hawakuwezeshwa kwenda university watakuja wasome hapa Magemo TTI, wapate ujuzi, wasaidie familia zao.
Resident wa Magemo, na tunasema Mutoro unacheza na maendeleo ya Magemo. Mutoro, tunakuambia kama utacheza na maendeleo, utacheza na pesa ya Webuye East. Tunakataa.
Hata hivyo, Mutoro Masai akizungumza kupitia simu amekanusha kwamba hapingi mradi huo, lakini akasema kuwa mbunge wa Webuye Mashariki anataka kufuja pesa za umma kwa kulipia ardhi ya umma.
Unless Treasury gets land title deed registered in the name of the proposed title deed, they cannot release money. There's a difference between allocation, approval, and disbursement. All right? So until Ministry of Finance gets right certification or documents, it will never give out money, even if it has allocated. It won't be disbursed. I will die following the right things. Mimi sipingi maendeleo. Hata mimi nilijaribu sana tujenge TTI in 2018. La mwisho, hiyo sio petition kotini. Hakuna kotini hata moja. Na kama iko, watoe hiyo petition iko wapi?
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.